Nimshukuru Mheshimiwa Waziri kwa kuweza kuhamasisha kambi hii kwa mafanikio makubwa ya namna hii. Naona na uchungu sana na watu wa Tanga, tulikuwa tuende Namtumbo Pasaka hii, lakini kasema hapana, kaka nisaidie, njoo huku. Kwa hiyo nikaacha, tunaenda baadaye, tunaenda Namtumbo. Kwa hiyo tumekuja kuitikia, kumbe huku ndio kuna matatizo makubwa sana. Naomba pia nimshukuru Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Tukiwa tunafanya kazi miaka yote hii ya kambi za macho, tunatumia hospitali za serikali, tunatumia mambo ya operation theater na nini. Huduma zilikuwa mbaya, kila kitu tulikuwa tunafungasha mpaka hata na magloves na mapamba tulikuwa tunafungasha tunapeleka huko vijijini. Lakini leo tunaona hii serikali ya awamu ya tano, vituo vya afya, madispensari na mahospitali hasa ya rufaa, haya mimi nashangaa yamekuwa yana vifaa kuliko hata sisi vifaa ambavyo tunavyo vingine. Kwa hiyo nipongeze serikali kwa kuona hili ni muhimu sana, kwa sababu sisi taasisi ya Bilal Muslim Mission ya Tanzania, kazi yetu ni kuhakikisha tunaenda pale ambapo kuna matatizo makubwa, lakini pia tunajua serikali inaendelea kuboresha, na tangu waziri wetu Mheshimiwa Ummy Mwalimu amekuja hii miaka 3 nimeona mabadiliko makubwa sana. Yaani hata jana nimeona hapa hospitali ya Ngamiani, nimeshangaa kuona vifaa vya kusaidia wajawazito vya ajabu. Kwa hiyo Mheshimiwa, hongera na Mungu akujalie uendelee na kazi hiyo. Tangu tumekuja hapa jana, tumeweza kuwahudumia watu kwenye macho na meno zaidi ya watu 2000, na tunategemea mpaka tutakapomaliza hii kambi siku ya Jumatatu saa 8 mchana tutaweza kuwahuduma watu 5,000 mpaka watu 7,000. Watu wamepata miwani, wamefanyiwa operation za kuondoa jicho mtoto, wamepewa dawa, wamepewa miwani ya kuangalia karibu, kuangalia mbali, kusoma za jua, vitu vingi sana.
Tanga tumeona kambi za macho zikifanyika, lakini hatujaona kambi kubwa ya macho kama hii. Hata ya juzi iliyofanyika miwani ni watu 70, lakini hapa zaidi ya watu 600 jana, au wangapi ambao wamepata miwani? Zaidi ya watu 1500, na kati ya hao wamepata miwani wangapi? Wote. Jamani, mmesikia? Watu 1500 wamepata miwani na miwani yao kwa kweli ni nzuri. Kwa hiyo naomba pia tuitunze. Lakini na meno, watu 500 jana wamepata huduma za meno na bado kambi inaendelea. Kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Afya, katika kila Watanzania 100, Mtanzania mmoja ana tatizo la upofu, na katika kila Watanzania 100, Watanzania watatu wana tatizo la wana upungufu wa kuona kwa kati na kuona kwa hali ya juu. Kwa hiyo tatizo hili ni kubwa. Tukihesabu watu 100, watu wanne wana matatizo ya macho. Kwa hiyo nitoe wito kwa ndugu zangu, tusikubali, tusisubiri tu kambi kama hizi. Ukiona una matatizo ya macho, nenda kwenye kliniki za macho katika vituo vyetu vya kutoa huduma za afya ili uweze kupata matibabu na kufanyiwa uchunguzi. Unajua sasa Waswahili wenzangu wa Tanga tunapenda kula vizuri. Kwa hiyo mboga inachemshwa, inamwagwa maji, tunaweka nazi. Unatoa vitamini vyote muhimu. Kwa hiyo lazima tule mboga mboga, dagaa, tusione kwamba kula dagaa kwamba vile ndio unapata vyakula ambavyo pia vina protini na vitamini A. Lakini lazima kwa kina mama wajawazito tupeleke watoto kupata chanjo ya surua, kwa sababu pia surua inasababisha mgonjwa matatizo ya macho kwa watoto wetu. Lakini la mwisho, usitumie dawa yoyote kwenye macho yako bila kuandikiwa na daktari, kwa sababu huwezi tu ukasema nauma jicho ukaenda ukanunua dawa ukajiwekea, unaweka macho yako katika hatari. Na la mwisho ambalo nataka kulisisitiza, wengi tunaomba macho yetu pia kwa kutumia miwani. Umeona miwani unanunua. Miwani ni tiba, miwani ni tiba ndugu zangu. Tusijinunulie tu miwani ovyo ovyo. Nenda kwenye vituo vya kupima, kliniki za macho kwa ajili ya kupata miwani. Jamani, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Magufuli anatimiza ahadi yake ya kuboresha huduma za afya kwa wananchi wa jiji la Tanga. Na kwa wale watu wanaotoka kata ya Mwakidila, tayari milioni 300 zimetengwa kwa ajili ya kuanza ujenzi wa kituo cha afya. Tanga, Mungu awapeni. Mwenyezi Mungu, sisi kama binadamu, mtu akikutendea wema na sisi tunatakiwa kumtendea.
Wetu. Kwa hiyo Magufuli